Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tunaenda kujifunza juu ya ndoto ya kuwinda. Ina maana gani kiroho na kibiblia? Ndoto ya kuwinda ina maana gani kiroho na kibiblia? Lakini pia tunataka tuangalie, je, ndoto ile ya kuwinda ina malengo gani na ina makusudi gani kwenye maisha yako? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Lakini pia si hicho tu, ukisoma maandiko anasemaje? Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kuna ndoto hii lazima uwe unajua ina maana gani. Ndoto ya kuwinda huonesha sana sana malengo, uthabiti, kuzishinda changamoto, kuvumbua talanta iliyojificha, lakini pia kuelekea kwenye safari yako ya kujitambua na kukabili hisia zozote ambazo huenda zilikuwa zikikugandamiza. Nikiwa na maana gani? Ukifuatilia vizuri tu kwenye ulimwengu wa roho, I mean ulimwengu wa kawaida wa mwili, ina maana mtu anaenda kuwinda kwanza anataka apambane na adui. Inawezekana tunamuinda simba ambaye labda alivamia mtaa, alileta uharibifu, kwa hiyo tukajipanga ili tumvamie, tumwangamize, au tunataka chakula kitoweo, au muda mwingine kuna kitu cha maana tunataka tukishinde. Kwa hiyo kumbe unapokuwa umeota ndotoni kwamba unawinda, jua moja kwa moja kuna malengo unataka uyafanikishe, lakini pia kuna vikwazo na changamoto unataka uvishinde, lakini pia kuna talanta au kipawa ambacho Mungu amekuweka ndani yako. Kwa hiyo unaanzisha ile safari ya kukiwinda au kukitafute. Ndio maana kama maandiko yanasemaga kwamba mshikeni sana elimu, usimwache aende zake. Kwa kuwinda muda mwingine kutafuta maarifa, kutafuta kitu ambacho ni cha thamani kitakachoweza kusaidia, lakini pia kutimiza kusudi lile la Mungu ambalo ameliita kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoota unawinda, jua unatafuta utawala. Kwanza hicho kitu lazima ukijue. Kuwinda ina maana unatafuta utawala. Ndio maana mtu anapoamua kwenda kuwinda anataka atawale. Ukifuatilia vizuri, simba akiwa kwenye mwitu anawawinda wanyama wengine ili atawale. Lakini pia ni kuwakilisha alama ya changamoto ambazo unatakiwa uzivuke kwenye maisha, kwa sababu kumbuka, mafanikio yote hapa duniani hayawezi yakapatikana bila kuzishinda changamoto. Ndio maana unapoenda kuwinda, ina maana unataka labda umue mnyama fulani, alafu ili ufanyeje upate nyama, au unataka umue mnyama fulani ili mifugo yako iwe salama. Vitu kama hivyo. Lakini pia ni ishara ya kujigundua wewe ni nani na unahitaji nini hapa duniani, sababu safari ya mwanadamu ya kujitambua inahitaji kuwinda, inahitaji kutafiti, inahitaji kufuatilia, inahitaji ule umakini wa uchunguzi ili uweze kugundua wewe ulikuja hapa duniani kutafuta nini. Lakini pia ina ishara ya kukabiliana na hisia huenda zinazokugandamiza. Inawezekana umekuwa ni mtu mwenye migogoro, una changamoto, una vikwazo, una vizuizi. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba lazima uchukue hatua ili uweze kujikinga au uweze kuzishinda hisia zisizofaa au zinazokugandamiza au mambo yasiyofaa yanayotaka kuharibu maisha yako. Lakini pia kibiblia, kuwinda huwa kunamaanisha pia ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kuifuatilia. Mungu kumbuka, alituumba tuwe watu wakuu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 29:13 anakuambia hivi kwamba mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba tuanze kutafuta kile kipawa na ahadi za Mungu, lakini kwa moyo wetu wote, tusije tukapoteza. Lakini pia inaonyesha vita ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Efeso 6:12 anakuambia kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapo unakuwa inaonyesha kwamba unapigania ili uangushe nguvu za giza, lakini pia ukiota unawinda, ina maana ni ishara ya wito wa Mungu kwenye maisha yako, ni ishara ya wito wa Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:19 anakuambia hivi kwamba njooni mnitafute nami nitawatuma mvuvi wa watu, kwamba njooni nitafute nanyi nitawafanya wavuvi wa watu, wanaambiwa akina Petro. Kwa hiyo ni kuonesha kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako cha wito wa kumtumikia, kwamba Mungu atakufanya as long as ukimtafuta, kwa sababu anaandika kwamba ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kama mwindaji anavyotafuta mnyama kwa bidii ili apate kitoweo, ina maana Mungu anakuwa anakuita kwenye ministry yake au kwenye utume wake, na unakuwa na uhakika kwamba hakika utapata. Lakini pia ni ishara ya kushinda ngome za kiroho, ishara ya kushinda ngome za kiroho. Kusoma kitabu cha Wakorinto 14 anakuambia silaha tunazopigana nazo si silaha za ulimwengu, badala yake wana nguvu za kimungu za kubomoa ngome. Yaani vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Kwa hiyo ni kushinda ngome za kiroho. Lakini pia inamaanisha kuamini utoaji wa Mungu, kumaanisha au kuamini ahadi za Mungu. Kusoma Zaburi 23:1, Daudi anatangaza kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo inamaanisha ni kutimiza ahadi za Mungu. Bila shaka hapo kuna kitu utakuwa umeelewa ni nini inamaanisha unapoota ndoto unawinda. Kwa ndoto ya kuwinda ina maana inakuwa na matarajio makubwa ya kitu cha kiroho, lakini pia cha kitu cha kimwili. Yaani ina maana mafanikio ya kiroho ya kumtumikia Mungu, lakini pia mafanikio ya kimwili ya kuwa mtu mkuu, kwa sababu unakuwa unalenga kuvishinda vikwazo, lakini pia kumshinda adui, lakini pia kuwaua wanyama ili kusudi upate kitoweo, upate utajiri, upate mafanikio, lakini upate kile kitu ulichokuwa unakihitaji ambacho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo ya kuwinda sio mbaya. Labda ukiwa unawinda alafu unashangaa wanyama sasa wewe baadaye ya kuwinda mnyama, mnyama anakugeukia, hiyo ni ishara mbaya ya kushindwa, kurudi nyuma na kukosa mwelekeo. Lakini unapoona mnyama amekuwa, ina maana ni ishara ya kushindwa, kuteketea na kushambuliwa na adui. Lakini unapoona wewe umewinda mnyama lakini hujambahatisha kumuua, ina maana kwamba ni mawindo ambayo hajaleta matokeo. Hapo Mungu anakuwa anahitaji uongeze jitihada, umakini, hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini pia unapoota kwamba unashangaa umeenda kuwinda lakini unamjeruhi mnyama lakini anakimbia anakuacha, ina maana ni ishara kwamba sasa umeshindwa kuvishinda vikwazo, ina maana umeshindwa pia kupata matokeo. Kwa hiyo kuna scenario mbalimbali ukiwa unaota unawinda. Kwa bila shaka lazima ujue ndo hivyo, na bila shaka hapo utakuwa umejua nini maana ya kuwinda ndotoni. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Nataka nikushauri, andika maombi 12 rafiki yangu, yatume WhatsApp. Watu wengi wamejibiwa, watu wengi wamepata matokeo, watu wengi wamemwona Bwana kwenye maisha yao. Wewe pia ukiandika, basi tukiwa tunayaombea kwa siku hata zaidi ya mara 5, Mungu atakuwa anakujibu, anakutendea, anakuokoa, anakubariki na kukufanya mtu mkuu. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu. Tuna vitabu zaidi ya 40 juu ya roho, lakini pia juu ya imani, juu ya ndoto, juu ya mahusiano, juu ya mafanikio na utajiri, juu ya uongozi na utawala. Kwa hiyo vitabu hivi vimewasaidia mamilioni ya watu ili kuanza kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio. Na wewe ukitutafuta utapata ushauri, utapata vitabu ili maisha yako ya hapa duniani yafike mbali sana na kuwa nyota mkubwa hapa duniani. Nataka nikwambie Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Mungu wa mbinguni anakupenda. Ndio maana akakuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Usiogope chochote hapa duniani. Hakuna chenye uwezo wa kukuua wewe usipokubali kufa. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.